Ukipita kwenye akaunti ya YouTube ya msanii Mejja kutokea nchini Kenya, the latest single ambayo kwa sasa anafanya vizuri sana ni single ambayo inaitwa Kubad. Hii ni ngoma mpya imetoka hivi majuzi na mapokezi ya kazi hii yamekuwa ni makubwa sana, ukizingatia Mejja ni moja kati ya artists ambao kwa sasa wana nguvu sana kwa pale 254. Style ya muziki ambayo amekuwa akiifanya huyu jamani storyteller, and since way back amekuwa akifanya hivyo kwenye kazi zake tangu aje kwenye fame ya muziki upande wa Gengetone. Kwa mwaka huu 2021 ameamua kuufanya kuwa mwaka wa kipekee sana kwenye muziki wake kwa kutoa kazi zake mwenyewe, na kama unavyokumbuka kwa mwaka 2020 alikuwa akisikika zaidi kwa kushirikishwa na wasanii wa Kenya, na kazi zote ambazo alipata nafasi kuhusu zote zilikuwa ni hit. Kwa mwaka huu alikuja na Ulimi Yangu, ikafuata kazi inaitwa Sisikii, na mara baada ya hapo ikaja single inaitwa Tabia za Wakenya. Hii ni single ambayo alikuwa akizungumzia tabia za watu wa Kenya ambavyo wanahusu, na kwa asilimia kubwa nilivyopiga naye story alisema kwamba yale ni baadhi ya mambo tu ambayo aliyazungumzia, lakini kuna mambo mengi sana wa Kenya huwa wanayafanya. So aliamua tu kutumia ubunifu kuweza kuhusu kwa baadhi ya mambo. Aliamua kutumia ubunifu kwa baadhi ya mambo tu kuyachukua na kuweza kuhusu kwenye hii single ya Tabia za Wakenya. Licha kazi hiyo kutoka na ndani ya muda mfupi tu kama wiki mbili tangu kutoka kwake na kuwa na mapokezi makubwa sana, and on YouTube ikaanza kukaa namba kubwa sana za watazamaji, ilifutwa na moja ya upcoming artist kutokea pale pale nchini Kenya akidai kwamba hii kazi alirekodi kwa producer ambaye alifanya kazi na Mejja, yani yule producer alimpatia hii beat Mejja, so akana claim kwamba kazi ni ya kwake, so akaifuta YouTube. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye kwenye mahojiano hapo kupitia Simulizi na Sauti. Mejja mwenyewe akafunguka kwamba kazi ya kwake ya Tabia za Wakenya na ile kazi ya yule msanii ambaye ni upcoming kutokea pale pale nchini Kenya hazina mfanano wowote, so ameamua kumfungulia mashtaka msanii huyo. Na ukumbuke pia mara baada ya kazi hiyo kufutwa ndani ya masaa machache tu akasema kwamba kazi hiyo atahakikisha ndani ya muda mfupi sana anairudisha ili mashabiki zake waendelee kuenjoy good music, but till date kazi hiyo haijatoka, na sasa the latest single ni hii Kubad. Ukisikiliza vizuri hii kazi ya Kubad haina utofauti mkubwa sana na Tabia za Wakenya upande wa uandishi, na zungumzia the way ambavyo ameweza kudeliver content kwenye Tabia za Wakenya. Alikuwa akizungumzia tabia za Wakenya, the way ambavyo wanafanya, sijui kwenda na masaa, this and that. Ukija kwenye Kubad pia amezungumzia baadhi ya mambo ambayo jamii husika inahusiana. Humu ndani kazungumzia masuala ya mahusiano, the way ambavyo mapenzi yanakuwa matamu sana unavyoingia kwenye mahusiano mapya, lakini baada ya muda mkishazoeana mnaachana vibaya. Amezungumzia masuala ya mali, amezungumzia the way ambavyo sasa hivi watu wamekuwa na roho ngumu sana. Unaenda kwenye vituo vya matibabu, watu hawakujali, wanataka kwanza pesa. Ndio vitu ambavyo ameweza kudeliver kupitia hii kazi ya Nikubad. Sasa kwa sasa ambacho kinazungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii hasa blogs za nchini Kenya ni kuhusiana na tweet ya kiongozi mkubwa kutokea pale pale nchini Kenya, Raila Odinga. Kupitia Twitter alitweet hivi: tabia za Wakenya single kutokea kwa Mejja nilisikia kipigwa mahara asubuhi ya leo. Hii imenifanya nifikiria kuwa ni kweli masana Mkenya lazima atachelewa, lakini sherehe, kisha kaeka question mark akimaanisha kwamba Mkenya ni ngumu sana kuendana na muda, lakini inapokuja masuala ya sherehe huwa anakuwa on time. Kisha kaendelea hivi: wasanii wetu kwa kweli ni wabunifu sana, hii imeifanya wiki hii kuwa nzuri sana kwangu. Kwa shabiki wewe wa mziki mzuri, shabiki wa mziki wa Gengetone, shabiki wa wasanii kutokea nchini Kenya, vipi tabia za Wakenya ni laini gani ambao wewe inakuhusu na unaweza ukashare na sisi hapa kwa kushusha comment. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medek Zedek.